Tuko na Gharib Mzinga, moja kati ya wachambuzi bora kweli kweli. Yaani mimi katika top 3 yangu ukiniambia ni kina nani wachambuzi bora kwa hivi sasa, siwezi nikaacha kutajia jina la Gharib Mzinga. Gharib, kwanza habari yako, lakini pia pole na majukumu.
Shukran sana, asante sana. Asante kwa yote, asante kwa majukumu, lakini la kwanza umenisalimia, habari yako? Habari yangu nzuri kabisa, alhamdulillah, Mungu mwema. Yeah.
Bana Gharib, moja kati ya kitu ambacho pengine watu wengi wanavutiwa nacho kutoka kwako ni zile historia ambazo huwa unazitoa wakati una commentate kwenye game. Pengine ile huwa ni maandalizi kabla ya mechi au ni vitu ambavyo tayari unavisoma na unavijua?
Yapo maandalizi, unajiandaa kabla ya mchezo. Kwenye mchezo kuna vitu viwili unapofanya mechi. Kuna mechi facts, alafu kuna kitu kinaitwa mechi stories. Sasa hii kunachoulizwa ni mechi stories. Mechi facts maana yake unapoenda kutangaza mechi yoyote ile, lazima utuambie huyu yuko nafasi ya ngapi, huyu nafasi ya ngapi, ana points ngapi. Head to head walikutana mara ngapi, last time walikutana mara ngapi, ilikuwaje? Umeelewa? Huyu kafunga magoli ngapi, huyu kafunga magoli mangapi, huyu akishinda na kusanya alama ngapi, ni mechi facts. Yaani ni uhalisia ambao haubadiliki. Alafu kuna mechi stories. Nakupa stories kwenye mechi inaendelea. Young Africans wanacheza na Simba. Joseph Guede anamfunga goli Ayoub Lakred, sio? Nitakwambia huyu anamfunga goli, lakini hawa wote wamecheza timu moja, AS FAR Rabat, sio ya Morocco. Kwa hiyo wanajua na vizuri. Sadio Kanouté atapiga mpira wa kichwa, Djigui Diarra ataukamata. Nitakwambia Sadio Kanouté huyu ni captain wake wa zamani wa Stade Malien ya Mali, sio? Kanouté kakutana sio na nane sio. Kwa hiyo hizo stories unazitengeneza hizo ndio tunaita mechi stories, vitu vya ziada ambavyo unavitengeneza. Mtazamaji amekaa pengine ajui, ndio unamwambia. Sio wote wajui, watu wengi wanajua, unajua. Lakini anatokea kuna mwingine tu anatokea tu yeye ajui tu, yuko Merelani anachimba madini, kaja anaangalia mechi hapo, mvutie basi, mfanye hiyo mechi yawe na interesting nayo. Kwa hiyo ndio unamtengenezea mechi stories za namna hiyo. Kwa hiyo ni maandalizi. Sasa kwenye maandalizi yako aina mbili. Kuna maandalizi ya kujiandaa kuelekea katika mechi, alafu kuna maandalizi ya maisha, yaani unaishi nayo ipo kila siku. Maandalizi ya kujiandaa kwenye mechi, Ihefu kukutana na Yanga, utakao utaangalia combination ya nani na nani ikoje, nani na nani ikoje. Alafu maandalizi ya kila siku, kwa sababu tu mimi nafuatilia mpira wa Afrika kwa mfano, nafuatilia mpira wa Kenya, nilikuwa najua miaka miwili nyuma kwamba Duke Abuya na Elvis Rupia wamecheza kwenye kikosi kimoja cha polisi. Duke Abuya alitoa assist 11 wakati Elvis Rupia anafunga mabao 26 katika timu ya polisi ya Kenya. Kwa hiyo hiyo ipo tu. Kwa hiyo hata walivyokuja hapa kucheza, wamekuja Tanzania, hawa tayari nawajua. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yalikuwepo tu miaka yote, ndio naishi mpira kwa sababu imeshakuwa kazi yangu, basi naifanya kwa ufanisi. Ya, kama wewe tu hapa ulivyoambiwa bwana, 1 2 3 twende, anza haraka haraka, sijakuona ukitetemeka. Haraka tu umefungua, ingaje kamera operator wako kakustukiza, nilikuona ili ningetaka niangalie confidence yako iko vipi. Lakini hata na yeye mtu wa kamera alijua mtu anayemfanyia hivi ni nani. Kwa hiyo akakwambia wewe ukaipiki haraka, ukaniuliza swali haraka. Kwa hiyo na mimi nilipenda hiki ambacho ulikifanya hapa, kwa sababu kazi yako umefanya kwenye ubora. Sasa na mimi ishakuwa kazi yangu, na mimi naifanya kwenye mazingira ya ubora.
Sawa, Gharib, kama ambavyo tunafahamu kabla ya kuzungumza hichi ambacho kinaenda kutokea kesho, tunaelekea mwishoni. Tupo mwishoni kabisa mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine ni kitu gani hasa ambacho umeweza kukishuhudia kwenye msimu huu? Niona ranks ambazo zimeweza kutolewa kwamba ligi yetu pengine ina drop kutoka nafasi ya 5 mpaka ya 6. Pengine kuna uhalisia wa hiki na hizo ranks ambazo zimeweza kutolewa.
Sasa kwenye swala la ranks, ni ranks hizo ni za CAF. Kuna ranks za CAF, afu kuna ranks za shirikisho la takwimu na rekodi historia la kimataifa. Achana na hilo, twende hizi za CAF zinazozungumzwa sana. Ranks za CAF zinaongezeka na kupanda kutokana na points ambazo mtazikusanya. Points mnazikusanya vipi? Maana yake ni performance ya timu zenu zinazoshiriki kwenye michuano ya CAF zinafikia hatua gani, ndio unazikusanya hizo alama. Kwa hiyo Tanzania ukiona imetoka, sisi tulikuwa nje kabisa ya yale mataifa 12 ambayo yanawakilishwa na klabu 4 kwenye michuano ya CAF. Tukapambana, timu zikawa zimeingia 4, sio ndio tupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kutoka nafasi ya 5 kwenda nafasi ya 6 inategemea msimu husika mmefikia wapi, wa nyuma yenu ameenda wapi, timu yake imefika wapi, kakusanya alama ngapi. Kwa hiyo hilo linabadilika tu, wala alipo constant kwamba liko hivyo, lenyewe lina dynamic, lina change. This season inawezekana mko hapo, mko hapo. Kwa mfano msimu huu Simba ilianza iko nafasi ya 8. Yaani wakati inaanza msimu huu wa CAF ilianza iko nafasi ya 8. Baada ya kupambana na kufika quarter final ikasogea mpaka nafasi ya 5. Si akatolewa.
Kashushwa nafasi ya 5, sasa hivi kwa nafasi ya 7 tunapozungumza, ambayo haibadiliki tayari kwa sababu kuna Zamalek tayari imeshamuova, kuna RS Berkane imemuova pale. Kwa hiyo ametoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 7. Nafasi ya 5 na 6 ameenda Berkane na Zamalek. Kwa hiyo vitu vinabadilika kutokana na points ambazo mnazikusanya kwenye msimu husika. Kwa hiyo at the moment tuko nafasi ya 6, lakini kitu cha kujipongeza, mataifa ambayo yametuzidi ni yapi? Tumezidiwa na mataifa ambayo ni powerhouse kwenye mpira wa Afrika. Tumezidiwa na mataifa manne kutoka Afrika Kaskazini ambayo yenyewe alishafanikiwa tu miaka mingi, yenyewe anapeleka matimu tu matimu tu. Unazungumzia Misri, unazungumzia Morocco, Esperance kwa upande wa Tunisia yuko kwenye finali hapo, maana tunazungumzia Tunisia, tunazungumzia na Algeria. Ndio mabingwa hao wa michuano ya CAF, kama so Tunisia, Morocco, hayo ndio mataifa yenyewe yanapokezana. Lakini tukija Sub-Saharan tunazidiwa na taifa hili ni South Africa pekee. South Africa kwa hiyo anatuzidi, Mamelodi ana outshine, ana perform kwenye level ya mbali sana. Anafika mbali karibia kila msimu. Kwa hiyo na ni bingwa, alishakuwa bingwa 2016. Kwa hiyo tupo katika eneo ambalo tunasema tumefanikiwa kwa daraja letu na mpira wetu. Sisi tupo katika stage ya mafanikio. Yaani nafasi ya 6 tumefanikiwa sana. Tumeyatoa mataifa ambayo ni powerhouse katika mpira wa Afrika. Unazungumzia taifa kama Angola, Angola na sisi Angola wametuacha kwenye ukubwa wa mpira. Tumewazidi pale kwenye ranks. Tumelizidi taifa kama DRC. Wametuacha DRC sisi. Unazungumzia Angola, unazungumzia DRC, wote wameshashiriki World Cup hao. Si 2006 kashiriki Angola, DRC kashiriki 1974. Sio? Unazungumzia mataifa ambayo yana timu zao zinafanya mbali, zinafika mbali. Angola, Primeiro de Agosto, Petro Atletico de Luanda wamekuwa kichallenge, wanafika hatua za mbali. Kwa upande wa DRC, TP Mazembe, GOAT himself, yuko pale anafika mbali tu kila msimu. DC Motema Pembe sometimes anakujaga, Saint Eloi Lupopo last season alifika Confederation Group Stage. Ukienda kwa upande wa AS Vita Club na mwenye group stage ikacheza sana. Kwa hiyo ni mataifa mawili ambayo ni powerhouse na tumia outshine, sisi tuko pale. Sudan ametuzidi kwenye mafanikio ya mpira wa miguu. Tumem outshine, tuko pale juu yake. Kwa hiyo sisi tupo katika level ambayo hapa sizungumza Nigeria, sizungumzia Ghana, sizungumzia Kameruni. Umeona? Hayo ni mataifa makubwa ukirudi miaka ya nyuma, lakini tumeyapita, sisi tuko pale. Kwa hiyo sisi tupo katika level ya kujipongeza, tumepiga hatua kubwa sana katika mpira wetu.
Turejee kwenye ligi, ni mechi ipi pengine ambayo ulitangaza na ukaona yes, hii mechi kwangu ni bora kwa namna ambavyo nimeitangaza?
Sasa bora
Kwako wewe, yani uliona yes, hii kweli nimeitendea haki?
mimi nadhani mechi ya kuna mechi mbili. Kwanza ilikuwa mechi ya Simba na Ihefu, walicheza pale Singida, sio muda mrefu, sare ya 1-1. Ile mechi kwangu mimi najua niliperform, ingawaje sio mechi ambayo inazungumzwa. Unajua ile kuna mechi unafanya afu watu wanazungumza, hiyo mechi wala ikuzungumzwa, ila mwenyewe ukiniassess nitakwambia kwa ile mechi nilipiga sana. Yeah, ilikuwa mechi nilichokuwa nimependa. Mimi napenda kitu kimoja ninapofanya mechi, napenda nikuaminishe mtazamaji kwamba hiyo mechi ni kubwa sana. Umenielewa? Ile mechi nilikuwa sijafanya mechi ya Ihefu mimi. Yaani tangu Ihefu wamesajili sajili wachezaji wazuri wazuri hao wakubwa wakubwa nini, sijawahi kufanya mechi yao. Kwa nilikuwa na hamu nao. Wamekuja kutokea ile siku, afu wale wachezaji nawajua, wachezaji wa Ihefu wale. Najua. Kwa ilivyotokea nacheza na Simba, afu nimepangwa mimi, ile game mimi ilibidi niende kufanya mechi ya Azam na Namungo Ruangwa. Nikabadilishwa, nikaletwa huku Singida. Nikasema da, bora nimekutana na Ihefu. Yes, nikakutana na bwana ile game sijui, lakini mimi nakumbuka ile game mimi ndo game yangu bora. Yaani nilitangaza kwenye namna fulani hivi tofauti. Mechi ya pili ni mechi ya Yanga na Namungo. Ilichezwa Ruangwa. Kwa kuna mvua mvua sana, Yanga kaenda na flight ile mpaka Nachingwea nini wakaingia pale. Kwa nini? Kwa sababu mimi kwetu ni Kilwa ambayo ni mkoa wa Lindi. Ruangwa second home. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nayajua, ile Ruangwa naijua, najua vitu vingi, umeelewa? Kwa hiyo unapofanya mechi eneo ambalo unalijua, yani unabaishi. Kwa mfano hapa nikifanya mechi ya Arusha, kuna vitu nakuwa naogopa kusema kwamba nitakuwa niko sawa kweli, sijui nasikia tu sijui Oldonyo Lengai, sijui Oldonyo Lengai, sijui ndio iko wapi.
Serengeti sio ndio iko wapi? Sio Tengeru, something Tengeru. Ni majina ambayo nayasikia. Of course nimesoma Arusha lakini muda mfupi. Kwa hiyo sikumbuki vitu vingi. Kwa hiyo sijui hata nyuma ya uwanja kuna nini, hapa kuna nini, sijui. Kwa hiyo nakuwa na hofu fulani hivi kwamba sija nikaropoka kitu ambacho ni cha uongo. Ya, kwa hiyo nikiwa Ruangwa sihitaji kuandika sehemu, nakwambia tu, nakwambia hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, timu toka fulani. Hapa kuna mchezaji huyu Hamisi Khalifa Nyenye kacheza stendi ya Masasi, Masasi iko hapa. Huyu kuna sijui Hashim Manyanya kacheza Makuzi Academy ya Kilwa Kivinje. Yaani sio naongea hivyo kwa maana ya kusikia, nimewaona akiwa anacheza Masasi, nimekaa nimemuona Nyenye anacheza huko Kilwa, nimecheza naye yule Manyanya, mimi nimecheza naye mpira, umeona? Kwa hiyo ni watu ambao nawafahamu vitu vingi navifahamu. Kwa hiyo yaani kuna vitu fulani hivi una feel kwamba naongea kitu ambacho nakijua na nina uhakika wewe si unaangalia. Yaani naweza kukwambia bwana, hii game mimi uniwezi. Yaani game mimi naijua sana kuliko wewe. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unamnyanyasa. Yaani yule mtazamaji ambaye anaangalia unamnyanyasa. Umeona? Lakini unamnyanyasa in a positive way kwa maana anapata faida. Kumbe hii ndio iko hivi. Hii ndio iko hivi, sasa ifahamu. Mimi Namungo naifahamu tangu iko daraja la 4. Inapambana, kituo chao ilikuwa ni Kilwa. Wamecheza uwanja wa Ukote na hadi mechi matokeo yote najua, na wapinzani wao kwenye kundi yote najua. Wametoka pale wameenda mabingwa mkoa Morogoro, wakatoka pale wakaenda daraja la kwanza, daraja la pili. Msimu wa kwanza daraja la pili wakafanya vizuri, msimu wa pili wakapanda daraja la kwanza, daraja la kwanza top of flight, wakaenda ligi kuu. Kila msimu wanaongeza nane, wanachukua nane, sababu kuna washikaji wangu wa Kilwa walichukuliwa kwenye timu. Kwa hiyo ni hiyo timu ambayo naijua sana. Umeelewa? Na kwenye ligi kuu pengine ndio timu ambayo naijua zaidi ni Namungo. Sasa ile mechi yake na Young Africans ilikuwa pia ni interesting story. Simba na Yanga nazifahamu kwenye ile daraja kwa sababu ni kubwa, lakini inapotokea anacheza na mpinzani ambaye pia na yeye namfahamu sana, huwaga na enjoy. Ndio hiyo Simba na Ihefu ni wapinzani ambao nawafahamu vya kutosha. Yanga na Namungo ni wapinzani ambao pia nawafahamu vya kutosha. Kwa hizo ndio mechi zangu mbili bora kwa msimu huu.
Sawa, turejee kwa kile ambacho tunatarajia kukitazama kesho kwenye dimba hili la Sheikh Amri. Ni Ihefu dhidi ya Yanga, kombe la shirikisho la CRDB. Tumewasikia makocha wameweza kuzungumza, lakini kwa jicho lako la kichambuzi pengine watu watarajie mchezo wa aina gani? Kwa sababu mara nyingi wanapokutana Ihefu na Yanga shughuli huwa ni pevu.
Yeah, of course, na Ihefu anamchallenge Yanga kwenye misimu hii miwili, Ihefu akiwa yuko nyumbani. Maana kwenye kaliba viwanja kama hivi, Yanga anamfunga Ihefu, lakini Yanga anapokuwa nyumbani pia. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo wanakutana kwenye neutral ground, lakini kila mmoja anakuwa mbabe nyumbani kwake. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa namna yoyote ile. Msimu huu wamefungana. Ihefu kafungwa Azam Complex, Yanga kafungwa Mbarali. Wanakutana katika mazingira mengine, vitu vingi vimebadilika sasa hivi. Utofauti unakuja kwamba Ihefu that time haikuwa na hizi qualities, lakini ilikuwa at least ni team. Ila sasa hivi wana qualities zimeongezeka, ila bado haijawa timu, kwa maana bado Meki unamwona anaendelea kuitafuta timu, anaendelea kuipika timu ili iwe na chemistry. Wanakutana na Young Africans ambao wamekamilika kila eneo, wana timu, wana quality. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu na Ihefu ataenda kucheza kimkakati kwenye hii mechi, na naamini Meki ataenda kumheshimu Young Africans kwa sababu wanawafahamu kwamba hawa ni mabingwa na hawana maskhara. Kwa hiyo ataenda kuiheshimu Yanga kwa kukaa nyuma ya mpira, kwa kukaba sana, kufanya pressing za kutosha ili mradi wapinzani wasio comfortable. Lakini Young Africans ambao tayari kila namna ya kukaba wao kwao imekuwa changamoto. Ukiwakaba kwa pressing wanakuchallenge, ukiwakaba kwenye zone wanakuchallenge. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu. Natamani kuona kesho walimu wanakuja na mikoba gani, mbinu gani ambazo wanaenda kuziinput katika hii mechi. Ihefu kwa squad ambao wamekusanya wako nayo, target yao ni kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Nafasi wanayo kwenye Confederation. Katika ligi mazingira yanaonekana kuwa magumu, njia ya kupenyea ni hii ya shirikisho. Yanga nafasi ya kushiriki Champions League tayari anayo, huku anatafuta heshima, anataka kombe, ahesabu mafanikio yake msimu utakapomalizika. Hata kama akishinda, maana yake aendi kokote kwenye upande wa shirikisho, ataenda kwenye slot yake ya Champions League. Kwa mantiki hiyo anataka kulichukua ile kombe. Ihefu anataka kulichukua ile kombe. Yaani wana nia ya dhati kabisa. Na hizi hazikufika hapa kwa bahati mbaya. Zimefika hapa kwa sababu ya ubora timu zote mbili. Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo ni ya ushindani, mechi ngumu, na subiri kesho kuona walimu watakuja na mipango gani.
Pengine unavyotazama kwa namna ambavyo umeweza kuwashuhudia Ihefu pamoja na Yanga, ni eneo gani ambalo unaona lina nafasi kubwa ya kuweza kuamua mechi ya kesho?
Kwa Ihefu safu yao ya ulinzi inaruhusu mabao, lakini anapokuwaga Tanimu Benjamin, unaona safu inatulia. Golikipa wao Komeni Abubakar ameimarika sana. Yes, ana potential sana. Anazidi kuongeza umaridadi kadri muda unavyozidi kwenda. Benjamin Tanimu na Joshua Onyango wakiwepo pale nyuma, unaona safu yao inaweza ikalinda. Nyavu zao zisitikiswe, au hata kama zitatikiswa basi sio kwenye daraja la kutikiswa mara kwa mara. Ni walinzi wawili wazuri sana. Mafullback wao Faria Ondongo, Malonga Ernest, mafullback wazuri. Wana overlap lakini kwa discipline. Eneo ambalo naona litakuwa na challenge ni safu ya ulinzi ya Young Africans, safu ya Ihefu ya ushambuliaji. Duke Abuya pamoja na Elvis Rupia ni wachezaji ambao chunguza hata mabao yao ambao wanafunga. Duke Abuya kafunga goli 4 kwenye ligi, Elvis Rupia kafunga goli 5. Lakini hayo mabao yamekuwa Abuya goli zake zinatoka kwa huyu, huyu goli zake zinatoka kwa huyu. Ni watu ambao wana chemistry, wanafahamiana tangu wakiwa polisi ya Kenya. Sio? Walicheza pamoja, wakafunga. Elvis Rupia akafunga goli 26 akiweka rekodi kwenye ligi ya Kenya kufunga mabao mengi katika msimu mmoja. Maana ile combination yao ilikuwa copied and to be pasted kwenye kikosi cha Singida ambao sasa hivi ndio hii Ihefu baada ya kuhamishiwa huko. Kwa hiyo hawa wachezaji wanafahamiana vizuri, plus na quality ya Maruf Shakei katika eneo la mwisho. Unaona kabisa kwamba safu ya ulinzi ya Young Africans inatakiwa kuwa na jicho la tatu, kuwa na utulivu. Duke Abuya yuko na mpira, Shakei yuko wapi, Elvis Rupia yuko wapi? Elvis ana mpira, hawa wawili wako wapi? Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza likafanya kitu kwa maana ya kuamua mechi, hilo eneo la ushambuliaji. Lakini ile eneo la ushambuliaji lipate huduma, tunatarajia huduma itoke kwenye eneo la midfield. Eneo la midfield ni kipima mzani wa Young Africans na Ihefu. It's obvious, hii ni fact wala sio opinion. Young Africans wako mbali kwenye eneo la kiungo. Sasa kwa asilimia kubwa mpira wa kileo, timu ikidominate kwenye midfield imedominate mechi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unatarajia kuona labda Yanga anaweza kudominate mechi kama Ihefu hawatakuwa makini kwenye eneo la midfield. Lakini kama atajaza namba kubwa ya viungo wa ukabaji kwenye hilo eneo, let's say Amadu Momade yule mchezaji wa Mozambiki kama ataanza, labda unakuwa na Kelvin Nashon kama anaanza kwenye hilo eneo, maana unakuwa na wachezaji wawili ambao ni typical defensive midfielders ambao wanatarajia kukugaranti kuwalinda walinzi wako. Alafu mbele unaweza kumweka mshambuliaji, kiungo mshambuliaji mmoja, labda ni Morris Chuku au akacheza Duke Abuya pia akatokea kati acheze kwenye eneo la juu. Kwa hiyo hapo maanake ndio utakuwa umepunguza athari. Lakini kwa upande wa Young Africans ndio vice versa inakuwa, kwa maana eneo lao Yanga wamekamilika, eneo la ulinzi lina quality, eneo la kiungo ndo wana dominate mechi nyingi, eneo la ushambuliaji wanafunga, magoli yamegawanywa, Pacome anafunga, Azizi anafunga, Max anafunga, Guede anafunga, yes, kwa hiyo Mudathir anafunga. Kwa hiyo Yanga maeneo mengi yanaonekana kuwa bora, na kwenye hii mechi wanaingia kama favorite. Yani kocha ambaye kichwa kinamuuma ni Meki, namna gani ambavyo anaitengeneza timu yake, mipango yake anaitengeneza vipi kuhakikisha anamshinda adui njaa ambaye ni Young Africans. Lakini Young Africans anaangalia namna gani ya kwenda kutengeneza nafasi kwa according to mpinzani alivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya Meki na vijana wake, namna gani ambavyo anaenda kutumia mkoba wake wa mbinu kuingia katika mchezo.
Sawa, tusizungumze sana Gharib, tupe kionjo cha namna ambavyo
Bwana,
mambo yatakuwa kesho.
Kionjo tena hapo sasa, tutaanza kutema kelele hapa, watu kwenye vikao. Karibu sana kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Karibu sana Geneva of Africa. Karibu sana home of Mount Meru. Karibu sana home of Masai. Karibu sana A-Town. Karibu sana Arachuga. Karibu sana Arusha. Ni kaskazini mwa Tanzania ndiko ambako unachezwa mchezo mkubwa wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kwa mara nyingine tena, Young Africans atachukua hat-trick kombe hili ama Ihefu atakwenda hatua inayofuata. Kituo kinachofuata ni hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ndio unaitwa hivyo anje? Sheikh Amri Abeid Kaluta. Leo hii itafahamika ni Big Profiles Game, mechi ambayo inahusisha wachezaji wenye wasifu, wenye hadhi ya Class A. Ni A-list ya wachezaji katika soka la Tanzania kutoka katika timu mbili tofauti, ni Young Africans dhidi ya Ihefu Sports Club.
Basi Usiwamalizie uhondo wote. Asante sana Gharib, na nikutakie pia maandalizi mema kwa sababu najua kesho unaingia mzigoni.
Shukrani sana, asante sana.
Sawa, mtazamaji, tumetoka kuzungumza na kama nilivyokuambia ni moja kati ya best commentator wa football kuwahi kutokea Tanzania, ni Kilwa Finest Gharib Mzinga ameweza kuzungumza hapa mengi kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia mambo kadhaa ambayo pia tumeweza kuzungumza naye. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, hii ni IAA TV. Asante sana, till next time, asante.